Kitu cha pili, unajua kuna wanaume wengine wako na ile tabia ya zamani. Mimi ndio mwanaume
Na anapaswa kumpiga mwanamke.
napasha piga mwanamke. Unaona, hiyo ni makosa, ni makosa tena sana. Unajua kwa sasa unakuta mwanamke kwanza njoo kwa leo, unakuta wanawake wengi ndio wanachunga nyumba. Mie mziki ni kazi, mziki ni kazi kama zingine. Mziki ni kazi kama zingine, na kama niliingia kumziki nijue nilikuwa niko na talent. Niko na ile talent nilizaliwa nayo. Na talent yenyewe sio mimi mwenyewe ndio naimba mwenyewe. Familia yetu nzima wote ni wanaimbaji wote. Unajua inatokana na kila mtu na gisi ana na gisi yake ya kuishi, lakini kivyangu mimi unajua mwanamke kwanza ni mtu kama wewe kwanza. Kisha kitu kia pili, unajua kwamba leo kuna wanawake mwanamke anamchunga mwanaume.
Karibu mpenzi mtazamaji wa ASOV TV ambao huwa ukifuatilizia kwa karibu vipindi mbalimbali vya ASOV TV, na kukaribisha mpenzi mtazamaji, ikiwa kwa siku hii ya leo tutakuwa na mwanamuziki wa hapa kwetu Burundi, Bujumbura, ambaye ni Champagne, tukiweza kukukaribisha kwa sana na
Yo yo, appelle-moi Mr Champagne El Kararinga, Wesho Wesho, la force qui force toutes les forces qui ne sont pas forcées. En direct avec ASOV TV.
Naam, wapenzi watazamaji wa ASOV TV, natumai kama vile nimeweza kuahidi kuwa kwa siku hii ya leo kunako kipindi maisha ya mwanamuziki, natumai mpo sambamba kabisa kuweza kuelewa, kufahamu, kujua mwanamuziki Champagne ni nani. Bila kuchelewa, mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kwanza kabla ya yote ataweza kuzungumzia historia ya maisha yake. Karibu sana Bwana Champagne, pengine kabla kuwaeleza wale wapenzi watazamaji wa TV ASOV, unaweza ukajitambulisha kwanza jina lako, wale wapenzi wa kipindi waweze kuelewa mwanamuziki ambao tutakuwa naye kwa siku hii ya leo ni nani. Karibu sana.
Ya, asante sana. Mwanamuziki wa leo mnaye hapa, nadhani mshamuona na mnamfahamu, lakini acha nijitambulishe kwa wale wenye wanifahamu. Naitwa kwa jina la Mr Champagne El Kararinga, Wesho Wesho, la force qui force toutes les forces qui ne sont pas forcées. Yeah.
Na pengine kwa kujitambulisha, jina lako la kuzaliwa ndilo uliopewa na wazazi wako wawili, ilikuwa inakuwaje?
Da, jina langu za kuzaliwa naitwa Sebastien Mukobelwa. Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa TV ya ASOV, natumai umeweza kujua jina lake la kuzaliwa, pengine aliweza kupewa na wazazi wake wawili. Bila kuchelewa, Mr Champagne, unaweza ukazungumzia kuhusu historia ya maisha yako.
Okay. Kawaida Champagne nilianza miziki kwa kawaida kwanza nilizaliwa Kongo. Ya, nilizaliwa Kongo, nikasomea Kongo, nikamalizia Burundi. Music yangu nilianza niko danser, nilianza dance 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 mu orchestre na kuwa danser. Baada ya kuwa danser nikajituma, ilibidi nianze kuimba. Ya, nikaanza kuimba na kuanza kuimba nilianza mu 2000 2013. 2013 ndio nilianza imba 2013. Bidii nikajituma sana na leo namshukuru Mungu kwenye nakuwa na hatua yenye nimepiga, nazidi kumshukuru Mungu sana tena sana. Nimezaliwa mfamilia, tuko wengi katika familia yetu. Mimi niko wa mnane, tuko 12, tuko 12 familia yetu tuko 12. Mimi niko wa mnane na nimepoteza mama.
Pole sana.
Ya, asante, nimepoteza dada. Lakini bado nina mzee wangu na ninaendelea kujituma, najua kusiku zinakuja mbele tutafaa vizuri ya zaidi.
Yeah.
Umeweza kuzungumzia shule, umezungumzia kuwa umeweza kumalizia hapa Bujumbura. Pengine kwa wale ambao wanatazama TV Asov watapendelea kujua kunako shule. Wengi huwa wanazungumzia kumaliza, anazungumzia kumaliza kwake na kuwa ni yani mtu anakuwa amepata shahada. Sijui upande wako ulipata shahada, yani diplome, pengine AD kwa Kifaransa wale ambao wanazoea. Wewe unaweza ukazungumziaje? Umekuwa kumaliza, umemaliza university ima vipi? Unaweza kuwaeleza wale wapenzi wa kipindi hiki?
Yeah, mi nilisoma, nilimalizia ku lycée du Large ku Horizon, pale kwa Ngezi. Nadhani wenye waliishi Burundi sana wanapajua. Nisomea hapo, nilimalizia diplôme hapo, nikafanya université. Nilifanya G1, GD, bon mais sikumalizia, mais avec le temps tutamalizia masomo polepole tu, lakini kwa sasa kwanza nikingali kwanza diplômé. Yeah.
Kuna pengine kuna wale wapenzi wa kipindi ASOV TV wanaweza kupendelea kujua umeoa au bado kingaliki bachelor, yani kingaliki célibataire.
Yeah, mi bado sijaoa, kingali célibataire, sijaoa, sijazaa, kingali célibataire.
Hauna hata balle perdue, mtoto wa kuzingishiwa.
Ah ah. Sijazaa kabisa.
Ndio.
Ndio.
Na vile vile pengine unaweza ukaulizie, tunaweza kuulizia, umesema kuwa umeanza mziki toka mwaka 2013, yani hivi sasa ni mwaka 2017, yapata kama miaka 4 vile ukiwa kwenye game la mziki.
Miaka 4.
Unaweza ukawazungumziaje wale wapenzi wa kipindi ASOV TV? Unaweza ukawazungumzia kuhusu ni kitu gani ambacho kiliweza kupelekea wewe kuingia kwenye game ya mziki, yani kujiingiza mambo ya mziki ikiwa na wewe, ikiwa ulikuwa bado kingaliki shule?
Mie mziki ni kazi, mziki ni kazi kama zingine. Mziki ni kazi kama zingine, na kama niliingia kumziki nijue nilikuwa niko na talent. Niko na ile talent nilizaliwa nayo. Na talent yenyewe sio mimi mwenyewe ndio naimba mwenyewe. Familia yetu nzima wote ni wanaimbaji, wote ni walikuwa walifanya music. Na mimi kama nimefanya music, kuwa naipenda kwanza. Naipenda kwanza na ni kazi yangu. Ya, na ni kazi yangu. Juste na mimi naendelea tu kushukuru Mungu. Voilà, donc 4 ans hii niko mu carrière ya musique. Ouais, ça donne ça bien, donc ça donne kila kitu kiko sawa. C'est bon.
Ndiyo, na unaweza ukawazungumziaje wale wapenzi watazamaji wa TV Asov? Una nyimbo ngapi kwa hivi sasa?
Hey, nyimbo si nakumbuka kweli si. Niko nyimbo ngapi? Na nyimbo nyingi, nyimbo kama 12 hivi.
Audio ngapi na video ngapi?
Audio 12. Niko na audio 12, video ni ya video ngapi? Na video 6. Video 6 hivi. Video 6 7. Yeah. Yeah.
Na vile vile pengine unaweza ukazungumzia nyimbo yako ya kwanza inaitwaje?
Nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Ni Wewe. Nilifanya na Salji. Yeah.
Unaweza kutupa kapela kidogo?
Ah, okay. Ni wewe moyo imechagua uwe wangu. Ni wewe mimi nataka uite kuita mke wangu. Sababu ni wewe. Mistari unajua chemba miziki nyingi sana. Sababu ni wewe, eh?
Sababu ni wewe. Ulikuwa unamwimbia nani?
Yeah. Naimbia mwanamke. Naimbia mwanamke ya.
Alikuwa mpenzi wako?
Kwa mpenzi wangu. Unajua miziki, niko na miziki mingi sana hapa.
Na wanawake wengi sana.
Hapana, sina wanawake wengi, sina wanawake wengi. Mimi na mwanamke mmoja tu. Tunapendana tu mapenzi kawaida.
Na ndio ulikuwa unamwimbia au ni mwingine ulikuwa unamwimbia?
Unajua si wasanii, kila mziki tunaimba sio kuwa tunaimbia mpenzi wako. Tunaimba miziki juu ya kutoa mashauri tu. Ya, unatoa mashauri inatokana na kila mpenzi mwenye unaweza kuwa, kila mfanzi mwenye anaweza kuwa na wanapendana. Juste tu que sisi wasanii tunaimba miziki juu tu ya kutoa mashauri, na sio kila mziki unaimba juu ya mpenzi wako ndio. Yeah.
Na mara nyingi unapenda kuimba nyimbo kutokana na nini, kuhusikana na nini? Kwa sababu kuna wengi ambao unakutana pengine anaimba nyimbo ya kuhusu mapenzi tu peke yake. Kuna nyimbo ambazo zinaimba mambo ya maisha. Upande wako huwa unapenda kuimba nyimbo za aina gani?
Mi naimba muziki zote, naimba style, naimba nani zote, nashauria watu mnjia zote. Naimba mapenzi, naimba maisha. Sana sana maisha kama nilimba Papa Kapanchi ilikuwa nigusia wa papa wenye wapende kujiheshimu. Baada ya hiyo nikaimba hiyo na démarrer na accélérer, ilikuwa ni mapenzi. Baada ya hiyo hivi nimeimba michopo, naimba chakula. Yani mimi nagusia chakula.
Kwa faida gani pengine?
Chakula kwa faida ya santé ya mwanadamu. Yeah.
Sio chakula chochote michopo ukizungumzia, pengine kuna yule ambaye anaweza akaelewa kuwa ni nyama tu za kuchoma kama vile tunavyoelewa michopo, nyama za kuchoma. Sasa unaona nyama za kuchoma zina faida gani kwenye mwili wa mwanadamu?
Unajua kama unafanya mwimbo inatokana na inspiration. Unajua kama mtu anaimba mapenzi, kuna kwa mtu anaimba mapenzi lakini muziki inaitwa Pamela. Unaona eh? Kuna mtu anaimba mapenzi lakini muziki inaitwa Urukundo. Kuna mtu anaimba mapenzi lakini muziki unaitwa sijui Claudine. Na mimi kama nimeimba chakula, sikuimba wali maragi wala sikuimba nani, sikuimba sijui matembela wala nini, nimeimba nyama.
Ndio.
Na kama nimeimba nyama ndio kwenye inspiration ilikuja.
Au pengine naona mpenzi wa nyama.
Bo, si wote tunapenda nyama, si wote tunapenda nyama, tunakula nyama. Na kama nimeimba nyama ni juste tu ni inspiration. Inspiration naimba kwa kugusia kuonesha kwamba nyama unaweza kula saucisson na unaweza kuwa nyama. Na ukikula nyama unachanga matungulu, unaleta nani, unaleta Maggi, unatia na ndimu, unaona eh? Inasaidia, unakuta inakuwa iko butamu. Afu kitu kinaleta santé kwa mwili ya mtu ni kitu kiko na muhimu sana maisha ya mwanadamu, unaona ya. Na kama nimeimba hiyo nyama ni inspiration na créativité nilicréer, parce que mtu kimeweza kula nyama kuna kuwaka unatumia cure-dent, kuko danse ya cure-dent, donc ni créativité tu moya hivi na kukuia tu inspiration na una inspiré, parce que ya muziki kuko maqualité mingi. Kuko unaweza kuimba muziki juu ya kushauri tu watu, na unaimba muziki juu ya kufurahisha watu. Ya hii nimeimba juu ya kufurahisha, kula, furahi, cheza, tia cure-dent, danse ya cure-dent, donc ni créativité quoi, c'est ça. Na muziki ya kufuatia ingine itakuwa ingine naiongelea maisha, c'est ça.
Mr. Champagne, unaweza ukaeleza wale wapenzi wa vipindi tofauti kipindi hiki ASOV TV, unaweza ukaelezaje kuhusu nyimbo zako? Unapenda kutumia ala gani? Mfano tunaweza kusema kuna ala inaitwa slow, hip hop na ala zingine. Wewe upande wako huo unapenda kutumia ala gani?
Ya kawaida yangu mimi nafaa staili zote, nafaa staili zote. Nafanya mapuka kama coupé décalé ya Ivoirien, nafanya staili ya Nigeria, nafanya bo, sijawahi fanya zouk lakini kusiku zinazokuja nafanya hata zouk. Yani mimi nagusia staili zote, nagusia staili zote. Ukiangalia hata muziki zangu, ukiangalia na démarrer na accélérer, ukiangalia hii nani michopo, ukiangalia ni ile ni wewe bye bye, yani nagusia kote yote mimi kawaida yangu ya.
Kwa uliweza kutoa wimbo ambao unaitwa na kusekirize, unasekirize mwanamke, yani inaonekana kuwa yani mwanamke unamsogeza, yani unamheshimu, unamchunga, unamfanyia huduma zote ili mradi tu uweze kukaa na mwanamke wako vizuri. Hiyo unaweza ukazungumziaje kuhusu mchango huyo pengine kwa kunako jamii ambayo inatazama TV ASOV? Unaweza
Na démarrer na accélérer, niliimba kuhusu mapenzi tu, ugisi ya kumusécuriser tu madame, kitu gani unaweza ukatumia, ujanja gani unaweza ukatumia kwa kusema umusécuriser madame yako, chéri wako, mpenzi wako, yani ndio hivyo ya.
Na pengine unaweza ukazungumzia, japokuwa haujafikia kujifungia pingu za maisha, yani haujaoa, ni kitu gani kilipelekea uweze kuimba hivyo, uweze kuimba, ni ilitokana na nini?
Ni shauri tu, ni inspiration tu. Inakuja unaona kama sisi tuko hapa, sasa nikapata inspiration Inspiration tu, cameraman niko pale anatufilme, tunafanya interview na mpata inspiration na mimi nafanya mwimbo ya ni juste tu ni inspiration ilikuya, nikatoa tu shauri kwa wanaume gisi ya kuchunga wake wao. Ya na ya mwanamke kama umuchungi vizuri, kama umusekilize, inakuwa ni vigumu na kunyang'anya naye bwana. Ya.
Kunako swala hilo hilo ambalo unazungumzia, unaweza ukazungumziaje kuhusu wale wanaume ambao wananyanyasa wake zao? Ima akimweka mwanamke ndani anaona kuwa ndio inakuwa ni kipigo kwenda mbele, mwanamke hamsamanishi. Upande wako unaweza kulizungumziaje japokuwa hujafikia wakati wa kuoa?
Unajua inatokana na kila mtu na gisi ana na gisi yake ya kuishi, lakini kivyangu mimi unajua mwanamke kwanza ni mtu kama wewe kwanza. Kisha kitu kia pili, unajua kwamba leo kuna wanawake mwanamke anamchunga mwanaume, mwanamke anamfanya mwanaume akue. Na uwezo ukaishi nyumbani kama una mwanamke, na mwanamke ndio mwenye nyumba. Kingine unajua wanawake ndio walituzaa sisi. Kama sisi tuko tunakomaa, wanawake ndio walituzaa tu, unakuta mtu mtoto inabidi utambae, unamnyambia mama yako, unamkojolea. Yani ni mtu wa kwanza mwenye mtu unapasha heshimu. Yani kwangu mimi kivyangu mimi, huyo mtu mwenye anakuwa yuko anamupiga bibi yake wala anamdharau, mimi namuona kama ni, mimi nikamwona kama ni impoli. Ya, namuona kama impoli yake mkosa adabu. Na yake mtu anafanya mambo kama hayo, mimi na mimi nikikuwa polisi namfunga.
Kibwagizo hicho ilitokana na nini?
Hiyo song kwanza ina démarrer na accélérer. Cha kwanza kama nimegusia sana kwa hiyo mwimbo, nimetoa shauri ya kugusia kwa wanaume wale sana sana wale wanapenda kusumbua wake wao. Unaona mwanamke ni kama liai. Mwanamke ni kama liai, mwanamke inabidi kumdekesha, mwanamke inabidi kujua gisi ya kuishi naye. Mwanamke njo familia. Mwanamke njo familia. Mwanamke ndio alitukomalisha sisi, mwanamke ndio alituzaa, katunyonyesha. Sasa wakati wewe mwanaume unaishi na mwanamke mnyumba, inabidi kumchunga vizuri. Kujua kwanza mke wako anapenda nini na apendaki nini. Kitu cha pili, unajua kuna wanaume wengine wako na ile tabia ya zamani. Mimi ndio mwanaume
Na anapaswa kumpiga mwanamke.
napasha piga mwanamke. Unaona, hiyo ni makosa. Ni makosa tena sana. Unajua kwa sasa unakuta mwanamke kwanza njoo kwa leo, unakuta wanawake wengi njoo wanachunga nyumba. Wanawake leo njoo wako wanamfanya mwanaume akue. Unaona ile kumpiga mwanamke kwanza, benye balitoa ile loi ya kusema ukipiga mwanamke unafungwa. Hata na mimi ningekuwa kasema na mimi niko na ile kabisa ile uwezo. Nikiona hata mtu kapiga bibi yake, mimi na kofi nampa. Ni makosa sana, sio vizuri. Yeah, kuna punition nyingi unaweza kupatia mke wako, ziko nyingi sana, sio mpaka umguse kumwila lompige. Kwanza mwanamke ni kwamba na mimi shauri ninaweza kutoa mwanamke wengine, niko msanii lakini mwanamke bwana kwa ikupiga na wewe unamrudishia bwana, akupige nini? Alors, na chanson yenyewe inaendaje? Na démarrer, na accélérer, na démarrer, na accélérer, na démarrer pour sécuriser ma famille, na sécuriser ma famille, na sécuriser ma famille, na sécuriser ma famille, maman, na sécuriser ma famille. Pour sécuriser ta famille, donnez-lui l'argent, donnez-lui l'amour. Oh, na mwanamke naye inabidi kumpatia mapenzi ya bien juu kama umpatie mapenzi nzuri anakutoka. Yeah.
Natumai wale wapenzi wa kipindi hiki, natumai mmeweza kuyasikiliza mengi kabisa ambayo yanamhusu mwanamke. Nikitumai Damami Mama Nana ukiwa hapo Holande, natumai unaitegea vizuri, unaiona vizuri TV yako, TV Asov, na
Mimi wanaitaka la force qui force toutes les forces qui ne sont pas forcées. Mimi kazi yangu mimi naenda na Mungu. Ukiona mvua hivi maana ujue baraka iko.
Ni mabaraka tu.
Yeah, yani mimi nikifanya show kunapasha nyesha mvua asubuhi asubuhi kanapasha nyesha. Hata siku ya clip kanapasha nyesha. Interview hivi kanaanza unaona hivi deja inaonekana vitu viko sawa.
Ndio.
Yeah.
Tukizidi kutakia mafanikio mema.
Asante sana.
Mr. Champagne, wewe unaweza kuzungumziaje kuhusu usawa, yani egalite de genre, ikiwa hapa kwetu Burundi bado tukingaki ku 30%, Na ikiwa wanawake wengi wanahitajia kuweza kupata pasenti 50, yani 50%, upande wako kama kioo cha jamii, kama mwanamuziki, kama vile vile kijana ambao pengine unaweza kuwa na mchango fulani wa kuzungumzia.
Kwangu mimi naweza nikazungumzia bon, égalité ni sawa, égalité ni bien parce que wenye walipense kufanya ile égalité, bon, ni sawa 50% 50% c'est bien. Donc ni kama kwangu ni cha muhimu tu kawaida, juu mwanamke ni mtu kama mimi, mwanamke ni mtu.